Sasa pale Masenouniversity kuna mambo. Kuna kijana mdogo sana, nikisema ni mdogo kwa miaka mbao na ni first year, anapiga course fulani ya mao na kompyuta. Sasa huyu kijana mdogo anaitwa Julius, amini usiamini mazee, usikii kijana amepotea. Okay, familia yake haijui mahali penye yako. And please Julius, kama sauti yangu itakufikia mzee, nimeongea na brother yako mazee, sauti yake iko chini mazee. Huyu ni mzee mwenye, yeah, like ana feel hiyo wewe kukosa kupatikana mzee, hebu jitokeze walai kama uko mahali umejificha. Sasa nikiongea na brother yake ananiambia aje that huyu kijana mdogo Julius alitoka kwa hostel yao on 15th, and wale watu wenye walikuwa huko hivyo kwa hiyo shule ama maneighbors wake hapo kwa hostel wanasema aje that aliwaambia ameenda kubuy lunch. 15th ilikuwa saa 2. Una get your story? Sasa 17th on Monday, housekeeper ama ndio sijui ni hostel keeper, wewe jua tu ni mtu mwenye ako hapo hivyo kwa hizo hostels, anashangaa kwani ako wapi huyu Julius? Hapo ndio penye akaamua kupigia nani? Brother yake. Kupigia brother yake akamuuliza, rada, huyu Bazenga anaweza kuwa kwa mtaani. Sasa juu huku shule si hatumuoni. Sasa na hapo na hapo brother yake wasiwasi ikaingia. Sasa brother yake akijaribu kumpigia huyu Bazenga aliacha tenje wapi? Kwa hostel. Laptop pia hakuenda nayo. Aliacha wapi? Hapo hivyo bado kwa hostel. Na sasa ndio sasa jana ama ndio juzi, ni jana, jana sasa huko hivyo Maseno imekuwa ni shughuli ya kwenda kutafuta huyu Bazenga huko hivyo kwa maforest, huko hivyo like kila mahali wametry kumtafuta mazee. Hawampati. Hata wale mamanzi wote wenye Bazenga ako nao wote walisamoniwa ile kuulizwa, rada ni aje, uko wapi? Sasa ngori ni gani? Hiyo tenje yenye Bazenga alikuwa nayo ni tenje yenye si mzee sana, ni ya kama kitu 1 month. So hata DCI wakijaribu kuiangalia ama ndio makarao, haina enough data ile yenye unaweza sema ati unaweza collect some piece from mahali useme ati huyu Bazenga hata anaweza kuwa alijificha mahali ama ilikuwa ni aje. So nikiongea na brother yake ana speculate ati huyu Bazenga inaweza kuwa amejificha mahali kwa mtu bana. We mzee, jitokeze muongee na brother yako arudi fiti, kama ni shule utaki ama ni aje. Like kila kitu ikue poa mazee. Juu sijui mbona mazee unaweza amua kutesa familia yako ati uko mahali kutoka date 15 na leo tuko date 23 bado hawajakupata mazee. Hiyo ni wiki. Lakini sasa hata ile ngori yenye iko hapa ni ati brother yake ananiambia ati wamejaribu kwenda kwa hospitali, wamejaribu kwenda kwa morgue, wamejaribu kwenda mastenje zote zenye ziko around your place mazee, lakini hawampati. So the family ina call on people of goodwill. Mwenye atamcheki ama pia kama ni wewe inaweza kuwa umemhost. Unajua mara mingi ukihost mtu aujuangi ametoka wapi, huwezi jua kama amejificha ama ni aje. Kama ni umemhost mzee, fukuza huyo kijana kwanza arudi mtaani kwake. Kwanza akuje amalizane na familia yake, alafu sasa ndio kama mtarudi tena kuendelea kuhostiana, mambo yenu ikue poa. We Julius mzee, kama umenisikia jitokeze, jitokeze. Hatutaki kuimagine ati the worst inaweza kuwa imekuhappenia. Mazee, jitokeze mzee, ukam uconnect na bro yako amekuhata mbaya.